Leo nina habari njema kumuhusu huyu Mungu mwema, tega sikio. Leo nina ujumbe mwema kumuhusu huyu Mungu mama, tega sikio. Oh, akikuahidia jambo, lazima anatimiza. Akikuahidia jambo, lazima anakamilisha. Akisema ndio kwako, hakuna wa kupinga. Akisema ndio kwako, hakuna wa kupinga. Nimemuona Mungu akitenda, nimemuona Mungu akiinua, nimemuona Mungu akibariki, nimemuona Mungu akirehemu. Yeye ni Mungu mwenye nguvu, anastahili sifa na ibada. Yeye ni Mungu mwenye nguvu, anastahili sifa na ibada. Oh. Nimemuona kwa macho akitenda mambo makuu, anawainua wanyonge tena kutoka mavumbini, anapeana heshima, anapeana kibali. Yeye ni Mungu wa ahadi, ahadi zake ni za kweli. Yeye ni Mungu wa ahadi, ahadi zake ni za kweli. Aliwatendea wana wa Israeli, akawatoa pale utumwani. Alimtendea na Yusufu, akamvisha vazi la heshima. Alimtendea Mordekai, akamvisha vazi la heshima. Yeye ni Mungu wa kweli, tena anatimiza ahadi. Ahadi zake ni za kweli, akisema ndio, hakuna wa kupinga. Ahadi zake ni za kweli, akisema ndio, hakuna wa kupinga. Naamini hata kwangu ipo siku atatenda. Naamini hata kwangu ipo siku atatenda, maana ni Mungu wa ahadi na ahadi zake ni amina na kweli. Maana ni Mungu wa ahadi na ahadi zake ni amina na kweli. Nimemuona akiinua wengine, nimemwona akibariki wengine, nami ipo siku ataniinua nami toka mavumbini. Nami ipo siku atanipanguza machozi ninayolia. Nawe ipo siku atakuinua kutoka mavumbini. Nawe ipo siku atakubariki kama na wengine. Yeye hawai wala hachelewi, Mungu wa ahadi. Amini, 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 anatimiza ahadi. Ahadi zake ni za kweli, akisema ndio, hakuna wa kupinga. Ahadi zake ni za kweli, akisema ndio, hakuna wa kupinga.
Asante sana mtazamaji na msikilizaji wa Pure Africa TV, kama ni mara ya kwanza ambayo umeweza kujiunga pamoja nasi, Karibu sana, mimi naitwa Hezron Marwa, zaidi mwanafunzi wa Yesu ambaye niko tayari na mgeni wangu. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana.
Kuna mtu ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza angelipenda kufahamu naitwa nani?
Majina yangu naitwa LILIAN JAMES. Na nimeokoka pia, nampenda Mungu.
Amen. Tumekuwa na utata haswa katika hiyo neno kuokoka. Tumewatazama watumishi wengi ambao ni waimbaji wa nyimbo za Injili, lakini inapelekea msukumo mzito sana wachungaji kuamini hata kualika. Kwa sababu gani? Wengi wanadai wameokoka, lakini hawana utofauti na wale ambao wanatumikia mataifa. Kwako imekaaje?
Kwangu ni kusema nimeokoka, namaanisha nimemkubali Yesu kama kuwa mwokozi wa maisha yangu. Ninaelewa na kujua mahali ambapo huyu Mungu amenitoa.
Unaelewa na kujua.
Naelewa na kujua mahali Mungu amenitoa. Na nikisema nimeokoka huwa nimemaanisha kuwa nimeokoka na ninampenda Yesu kwa vile vitu ambavyo amenitendea yeye kwangu, na ninazidi kusema nampenda yeye kabisa
Ndio. Unampenda yeye. Aha, kwa hiyo manake ni kwamba 90% ya watu wanaomwimbia Kristo, wengi wanaotoka hawaelewi walikotolewa.
kabisa.
Mtazamaji na msikilizaji wangu, nadhania sasa unapata picha kwamba tuko na mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta ambaye ameokoka na amemkiri Kristo kama Bwana na Mwokozi wake, na ana historia alikotolewa ni mbali. Unajua huwa naogopa mtu aliyetolewa mbali kwa sababu aliyetolewa mbali ana ushuhuda. Maana una ushuhuda. Sasa tuingie rasmi kwa huduma yako. Labda niachane na huduma ya uimbaji, una huduma ipi nyingine tofauti?
Huduma yangu ambayo niko nayo tofauti na kuimba, nina huduma ya kupenda watu, nina huduma ya kuhudumia watu kama wamekuja na mahitaji. Angalau nikiwa na uwezo wa kusaidia na kufanya nitafanya. Na nina huduma pia ya kuomba.
Wewe ni muombezi na una huduma ya ukushauri?
Pia Hiyo.
Unajua huduma ya kushauri namba moja, lazima uwe daktari.
Lakini sasa mimi si daktari.
Lazima uwe daktari. Bwana daktari anabeba siri na anatunza na anahifadhi na anatembea nayo siku zote za maisha yake bila kufichua kwa mke wake ama kwa mume wake ama kwa jirani. So hiyo huduma ni nzito. Mungu akubariki sana. Kwa mtu anayekutazama kwa mara ya kwanza ambaye angelipenda kufahamu kwamba labda kuachana na huduma yako ya uimbaji, huduma ulionayo ya kuweza kusaidia, tumekuwa na watu wengi ambao wanasaidia kweli, lakini siku hizi katika hii karne ya 21 watu hawasaidii kama enzi zile.
Asante.
Anayekusaidia lazima apige na wewe selfie kuonyesha kwamba bana kijinguo hichi, mimi ndo nimemsaidia, apongezwe kwa mtandao. Kwako imekaaje?
Kwangu nisingelipenda kujionyesha kuwa nimesaidia mtu ama mtoto, lakini hiyo ni huduma iko kwa moyo wa mtu na inatoka ndani.
Ndio.
Na kama unapenda kusaidia mtu, sijasema nina uwezo ambao ninaweza nikasaidia na pesa ama na dhahabu nyingi, hala hasha. Ila nina uwezo ule ambao Mungu amenipa, ninaweza nikasaidia huyu. Kwa mfano mtu hata anakuja anakuomba kitu fulani na uko nacho, nami siwezi mnyima, na ninampea, na siwezi taka kusema kuwa nimempea fulani ili watu wengine wakaweze kufanya nini, kujua.
Kamera ndio ile. Naomba onyesha mkono wako wa kushoto. Basi una pete hapo. Mwenzako unapopeana hauhisi kama anaweza kanuna? Maana unajua tunatofautiana.
Kupeana nini? Kitu ambacho nasaidia mtu.
Unachosaidia mtu. Mimi nimekuja nahitaji msaada, alafu naamua kunisaidia. Hauhisi mwenzako anaweza kanuna?
Hapana. Lakini kitu cha kwanza, kama mtu amekuja kwangu anaomba msaada, kama ni mimi ni mtu ambao nimeolewa, nina mume na ninampenda pia. Lakini naenda namshirikisha kwanza, kama hicho kitu ni cha kumshirikisha, namshirikisha, alafu nasaidia.
Ndio.
Hakuna kununa hapo.
Asante sana mtazamaji na msikilizaji wetu ambao unazidi kuambatana pamoja na sisi. Niko na mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta LILIAN JAMES mwenyewe. Atatenda.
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 Kabisa.
Kwa mara ya kwanza mi ni mtumiaji mzuri wa mitandao ya kijamii na nina bros sana na bros, na sikutaka ufahamu, naweza nikashare nyimbo yako na watu. Sipendagi ufahamu. Lakini mara ya kwanza nadhani tumekutana ukiimba tu live. Alafu tumekutana pia kwa huduma. Sijaipata nafasi nzuri ya kukaa na wewe sana. Ila kuna mambo niliwahi kukuambia wewe ni mwimbaji ambaye nasikia I feel uko vizuri sana. Na nikakwambia ukifanya shughuli kwa kitu kama hiki tunaweza tukazaa hiki. Na umeni surprise sana na wimbo Atatenda. Niliposikiliza wimbo Atatenda, kuna kitu ambaye nilisikia feelings za hii nyimbo Atatenda. Kwa msikilizaji wangu ambaye anazidi kuambatana pamoja na sisi, nataka tu nimuonyeshe kidogo tu Atatenda kisha asikie.
Sikio. Leo nina ujumbe mwema kumuhusu huyu Mungu mama, tega sikio. Oh, akikuahidia jambo lazima anatimiza. Akikuahidia jambo lazima anakamilisha. Akisema ndiyo kwako hakuna wa kupinga. Akisema ndiyo kwako hakuna wa kupinga. Nimemuona Mungu akitenda, nimemuona Mungu akiinua, nimemuona Mungu akibariki, nimemuona Mungu akirehemu. Yeye ni Mungu.
Kwanza kenye nilitaka nikuulize, nimegundua una pumzi ya kutosha kwa uimbaji na wewe ndo naanza uimbaji. Labda huu msukumo wa pumzi umeufahamia wapi na umeigia wapi, na mwalimu wako ama headmaster wako wa muziki ni nani?
Kitu cha kwanza kabisa sijafundishwa na sijakuwa na mwalimu wa kunifundisha kuimba. Nimejikuta nikiimba nikiwa mtoto mdogo na napenda sana nikiangalia waimbaji ambao wanaimba, wanaimba si kulazimisha, wanaimba wanapenda. Sasa na mimi nikawa na tamanio ya kutoa hiyo pumzi yote, sababu bila kubembeleza, sababu namwambia Mungu asikie na sitaki niende kwa Mungu kumwambia kitu nikiwa ni kama pumzi yangu haipo.
Bila kubembeleza. Yes. Haipo.
Haipo. Na kama Mungu amenipa hiyo pumzi naitoa tu Naitoa tu.
Unaitoa. Na nimependa uimbaji wako.
Asante.
Jambo la kwanza, kutokana na hii nyimbo umeimba injili halisi.
Asante.
Haijanyofolewa miongoni mwa vitu. Umenipata? Umeimba injili halisi, injili inayozungumzia maisha na injili ambayo inaponya maisha ya mtu. Ndio maana nikakwambia kwa mara ya kwanza niliposikia kuna kitu nilihisi msisimuko fulani unanitouch. Na hata uliponiambia kwamba mko sehemu gani, nikatamani tu kwamba uje tuzungumze. Ni nini kilichokupelekea kuamua kuimba injili halisi na usinyofoe kama tunavyotazama waimbaji wengi wanavyonyofoa?
Mimi nilipenda nilikuwa nikiwa mtoto mdogo, sikutaka kuimba injili ambayo inaenda ni kama mtu haelewi.
Ina Zigzag.
Huyu mtu anaimba nini ama anaimba sasa hii kuimba inaenda aje? Nilipenda tu kama venye mtu ukiingia kwa maombi unaongea na Mungu direct. Na hayale maneno unayaongea hakuna yenye unaenda ni kama Mungu anasikia ni kama hajasikia vizuri.
Asikii.
Sasa mimi nilipenda tu niimbe hiyo piwa hiyo wimbo kabisa ambayo inaeleweka na ambayo kabisa mtu akisikiza anajua hii ni kama tu kuongea na Mungu kabisa.
Amen. Amen. Labda haujapata ugumu kwa waimbaji ambao wanatumia kiki kutoka, maana industry ni ngumu sasa hivi. Sasa hivi ukitaka ufahamike, toa nguo utembee uchi, kila mtu atakufahamu. Ndio maana imepelekea sasa waimbaji wanatumia kiki, wanabadili maneno, ana ujumbe ndio, lakini anauweka kimfumo mwingine. Cheza kama mwenye hujai pigwa radi.
Upande kama wa industry, mimi naambia Mungu kama anitambulishe mwenyewe. Unajua sasa katika hii dunia kuna wale ambao wana uwezo wao na wengine ambao wana uwezo wao. Martha Mwaipaja akaimba akasema hatufanani. Na ni ukweli, ukiangalia watu wengi hawafanani.
Yes.
Sasa katika nimeanza juzi kuimba na nilimwambia Mungu yeye mwenyewe afanye nini?
Afanye jambo.
Afanye jambo na anitambulishe yeye mwenyewe.
Ndio. So kwa hiyo una maagano na Mungu akutambulishe. Na tayari ameshaanza kukutambulisha.
Maagano na Mungu. Nashukuru.
Kwa mara ya kwanza nilikutazama ukiperform hii nyimbo. Lakini sijui kama unaweza ukafahamu nikufahamu nikuona wapi.
Siwezi.
Umai perform mbele yangu?
Hapana, sikumbuki.
Kwa mara ya kwanza baada ya kutoa nyimbo ulihudumu sehemu fulani tukiwa kwenda maeneo ya haraka.
Oh.
Na nikaangalia namna ambavyo unajiwakilisha mbele ya watu na namna ambavyo unapeana kile ulicho nacho. Nilichojifunza ni kwamba sikuona una wingi wa maneno ya kuweza kufanya watu waamini kenye unataka kupeana. Na waimbaji tu walikuwa wameimba wengi, na wewe ulipokuja pia ukaimba, kuna mambo ambayo yalifanyika kiuchache tu. Niliona watu wengi wakikutia nguvu, wakikusupport, maana ile eneo ilikuwa si sehemu ya mkutano, lakini watu walikuja wanakusupport, wanakutia nguvu, wanacheza pembeni mwako. Labda ulijisikiaje kwa mara ya kwanza pale?
Mahali pale nilisikia hapa hii wimbo inaguza watu. Sababu ukifanya kitu alafu uimbe kwa watu unaona hakuna kitu inafanyika, ujue hapo ujumbe ambao umeuorodhesha kuimba hauko sawa. Lakini wakati ninaimba kwa mbele za watu na ninaona watu wanabarikiwa, nazidi kunyenyekea kabisa na kumwomba Mungu azidi kunijalia.
Amen.
Zaidi.
Unazidi kunyenyekea.
Kabisa.
Unyenyekevu ni shughuli mwanangu. Msikilizaji wangu na mtazamaji ambao unazidi kuambatana pamoja na mimi, niko na mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta LILIAN JAMES ambaye tunazidi kuambatana katika hii awamu. Tunazungumza mengi kuhusu huduma, tunachambua mengi kuhusu kutembea katika hii safari. Una album ngapi?
Sina album. Huo ndio wimbo wa kwanza na ni mmoja.
Una album. Mwanangu, ukialikwa mikutano Jumatatu hadi Jumatatu inakueje?
Zipo.
Unagonga hiyo hiyo.
Zipo ambazo
Unanikumbusha miaka ya nyuma. Una wimbo moja. Unajua mimi pia ni mwimbaji. Niliwahi alikwa mkutano na nimetoa nyimbo yangu moja tu, nina moja tu. Nayo by the way, ni the same same title. Hii nyimbo yako inaitwa Na ile yangu ilikuwa inaitwa Ametenda.
Atatenda.
So it is the same same. Alafu nilikuwa nikiambiwa karibu mtumishi wa Mungu, na nyanyuka na hiyo tu ndio nabandika. Tena awamu ya pili hiyo hiyo na uchoki. Sasa labda umejipangeje? Maana siku hizi bila kukamilisha nyimbo 6 bado una kibarua kidogo. Labda umejipangeje kutuletea miongoni mwa nyimbo ambazo umeziandaa?
Nyimbo, kuna nyimbo ambazo nimeandaa, ziko audio. Hazina picha kwa sasa, ila ninazidi kupanga mikakati. Very soon nitatoa tu picha na itakamilika kama album.
Utatoa picha. Itakamilika kama album. Asante sana.
Asante.
Kuna watu ambao wewe ukiwatazama mbele yako ni watu ambao wanafanyika icon kwako. Nianzie kwa upande wa Uganda. Kuna mwimbaji yupi Uganda ambaye anakubariki wa Injili?
Huko kuna kwaya moja huko ambayo inaimba kwa pamoja. Nimesahau kidogo lakini inanibariki sana. Hao wanaimba kwa pamoja na wakiimba wanaimba nyimbo ambazo unasikia zinampa Mungu utukufu.
Utukufu. Niingie kwa upande wa Kongo. Ni mwimbaji yupi anakubariki maeneo ya Kongo?
Mwimbaji kutoka Kongo aliyekuwa akinibariki sana ni huyu Angela Chibalonza.
Ndiye aliyekuwa anakubariki.
Marehemu. Alikuwa ananibariki sana, lakini pia kuna wengi wengi tu ananibariki huko. Wanaimba vizuri.
Niingie upande wa Tanzania. Mwimbaji yupi huwa anakubariki sana?
Upande wa Tanzania Martha Mwaipaja ananibariki sana.
Martha ndiye anakugusa. Niingie upande wa Kenya. Mwimbaji yupi anakubariki sana?
Upande wa Kenya, Gloria Muliro ananibariki sana.
Huyo ndiye anakubariki. Katika huduma lazima uwe na mtu ambaye unaiga kutoka kwake. Lazima uwe na mtu ambaye unajifundisha kutoka kwake. Mtu ambaye kwako anakumenta. Sijui kama tunapatana. Ukitazama wahubiri, hata wewe mchungaji wako utaona ana mentor wake, ambaye mtu ana mentor. Umenipata? Na mentor si lazima atoke kanisani kwenu. Anaweza akatoka hata nchi ya jirani, lakini huyu mtu unaiga kwake mavazi, unaiga kwake kusema, unajikuta hata kuongea kwako una copy copy vitu, maana una mentor, mentor anakumentor, unakuwa anakushape, unakuwa vizuri. Wewe una mentiwa na nani? Who is your mentor?
Martha.
Martha. Unapenda nini kwake ambacho kinakufanya unazidi kuiga kutoka kwake?
Napenda venye movement zake, hata katika kuimba, zile nyimbo zinaguza moyo. Kabisa.
Umewahi kutana na Martha?
Hapana, sijawahi kutana naye.
Hujawahi kutana na Martha. Tazama hii kamera, maana namtumia ujumbe huu. Unatamani nini kutoka kwa Martha? Na unatamani kufanya nini na Martha? Ongea mwenyewe maneno yako hayo.
Ningependa sana kukutana siku moja na mtumishi Martha Mwaipaja, nikaimba na yeye hata angalau wimbo mmoja, sababu nyimbo zake zinanibariki sana. Na tukikutana pia tutapea Mungu utukufu na tutafanya jambo ambalo litapea Mungu utukufu na litaleta mabadiliko.
Amen. Umaifahamu Martha na mdogo wake?
Nimefahamu.
Umaifahamu mdogo wake? Anaitwa nani?
Anaitwa Joan.
Kuna mdogo wake anaitwa Beatrice Mwaipaja.
Pia huyo namjua.
Pia huyo namfahamu. Kwao Martha wako wawili. Kuna Beatrice na kuna Martha mwenyewe. Martha amepitia hali tete sana kimaisha hadi kufika pale penye yuko. Ana historia nzito kidogo. Labda nikuulize hapo hapo, inaweza ikawa mnafanana sehemu. Umaipitia changamoto za maisha?
Nyingi sana.
Hadi ukajikuta umefika hapo. Kwa hiyo na changamoto za maisha.
Kabisa.
Aha. Msikilizaji wangu na mtazamaji ambao unazidi kuambatana pamoja na mimi, niko na mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye anachipukia na anakuja vizuri kwa industry kama unavyotazama. Nitakuwa nakupa nafasi nzuri ya kuweza kutazama nyimbo yake moja baada ya nyingine, na pia nahitaji tu fahamu juu ya Lilian. Lilian.
Yes.
Tuna aina tatu za Injili. Sijui kama unafahamu moja.
Labda ukaziseme nisiwe ni zingine najua.
Ama niseme aina tatu za uimbaji. Unafahamu moja?
Ukisema labda naweza kuwa ni zenye nafahamu.
Okay, tuna waimbaji ambaye ni inspiration artist. Umenipata? Inspiration artist. Inspiration artist ni mwimbaji ambaye anaweza akabeba maneno ambaye hayajifungi, hayakai kwa Injili na hayakai kwa mataifa, yako katikati kwa watu wote. Kwa mfano, tuna waimbaji kama huyu anaitwa
Nyashinski.
Nyashinski. Ni mwimbaji wa gospel ama ni mwimbaji gani?
Mimi venye namfahamu Nyashinski, simfahamu kama mwimbaji wa gospel.
Lakini umaienda kanisani ukakuta nyimbo zake zinachezwa?
Unapata nyimbo zake huko zinachezwa zingine.
So hizo ndio inspiration. Umenipata? Alafu tuna motivation, wanaitwa motivation speakers, ambaye pia nao wanatoa nyimbo zao kwa misemo au maneno. Umenipata? Anatamka. Kwa mfano tuna waimbaji kama Eko Dydda. Uliwahi mfahamu?
Huyo simfahamu.
Aliwahi imba nyimbo akisema kwamba nasema God atadu, mwenyewe mnamaliza atadu. Umeisikia hizo?
Hizo nasikia.
Ehe. Alafu tuna spiritual gospel. Umenipata? Mtu anayeimba nyimbo za maabudu. Hapo ulikuwa vizuri. Sasa nije kwa mwimbaji anayefanya inspiration song. Unatamani kufanya na mwimbaji yupi? Hajaokoka ila anafanya inspiration songs.
Hapana.
Msikilizaji wangu na mtazamaji wangu ambao unazidi kuambatana pamoja na mimi, labda nikuulize nini kinasababisha hutaki kufanya na mwimbaji anayefanya inspiration?
Kwangu nikitangulia kusema mwanzo nilisema nimeokoka na ninampenda Yesu. Sasa nikitaka kufanya wimbo ama kuimba na mtu, ninataka nipende sana nifanye na yule mtu ambaye najua hata pia naye ameokoka na anampenda Yesu. Na tutakapofanya
Sifa na ibada. Yeye ni Mungu mwenye nguvu, anastahili sifa la ibada. Oh. Nimemuona kwa macho akitenda mambo makuu, anawainua wanyonge tena kutoka mavumbini, anapeana heshima, anapeana kibali. Yeye ni Mungu wa ahadi, ahadi zake ni za kweli. Yeye ni Mungu wa ahadi, ahadi zake ni za kweli. Aliwatendea wana wa Israeli, akawatoa pale utumwani. Alimtendea na Yusufu, akamvisha vazi la heshima. Alimtendea Mordekai, akamvisha vazi la heshima. Yeye ni Mungu wa kweli, tena anatimiza ahadi. Ahadi zake ni za kweli, akisema ndio, hakuna wa kupinga. Ahadi zake ni za kweli, akisema ndio.
Nitampa Mungu utukufu.
Nahitaji uongee na mwimbaji mmoja, ni mkubwa wa miaka mingi toka utotoni mwako na anaimba hadi leo. Anaitwa Jane Miso. Umemsikia? Aliimba wimbo unaitwa Omoyo. Jane Miso sasa hivi leo ni siku ya tatu toka waachie video yake yeye na Harmonize. Akiwa amefanya remix ya Omoyo. Labda wewe ungelipata nafasi ya kushauriana naye kabla hajaenda kuandaa huo wimbo, ungemshauri nini?
Ushauri wangu kwake, mara ya kwanza nimesema
Usimwogope, Jane Miso yuko. Na acha nitafute tu platform, yuko vizuri. Jane Miso tu naye.
B-boy.
Yeah.
Wewe ulinishawishi ninywe nikalewa nikazima. Sasa ona hadi watoto wananikosea heshima. Kwa nini usiseme ile pesa nikatoe kwa yatima? E moyo konde nenera seba. Na waliposema mke wa mtu sumu, moyo kasema ninunue maziwa, na ukanishawishi eti japo ni mchumu, mwisho wake nikafumaniwa,
Track ndio hiyo. Sasa dada amekuja amekwambia, mdogo wangu bana, mimi nimepokea simu kutoka kwa Harmonize. Umenipata? Sasa tufananishe, tutoke Harmonize. Harmonize ni mwimbaji wa Tanzania ambaye anafanya vizuri, miongoni mwa waimbaji top 10 Tanzania. Yuko katika hiyo orodha. Sasa turudi Kenya. Miongoni mwa waimbaji top 10 wa Kenya. Ndio sasa kapiga simu hivyo. Alafu anakuja na kuambia mdogo wangu, sasa huyo ni Glory anaongea na wewe. Mdogo wangu, nimepata simu hapa kutoka kwa mwimbaji ambaye Khaligraph, nadhani unamfahamu Khaligraph. Ameniambia nataka afanye nyimbo na mimi. Wimbo fulani tufanye remix. Wewe unaweza ukamshauri nini?
Ushauri wangu kwake, ningependa kumwambia kuwa kitu cha kwanza, unajua usipurukupe tu kufanya mambo ambayo wewe unataka tu. Labda kwa niaba ya mtu fulani ana lengo ambalo anataka yeye akafanye. Sasa ushauri wangu kwake ni kwamba huyo mtu kwanza anayefanya naye huo wimbo, je, ameokoka? Na je, anampenda Mungu? Sababu wimbo ambao ataimba ni kwa mataifa yote. Na kama huo wimbo akiimba na yeye, je, huo wimbo utamfanya huyo mwenye amemshirikisha abadilike na akaokoke na akamjue Mungu?
Atakwambia lakini si Biblia inasema kila mwenye pumzi na msifu.
Akisema hivyo sasa, unajua kila mtu hapa ana Mungu wake. Lakini sasa ukiamua kufanya jambo, unaamua unafanya jambo hilo ambalo unaona hakika hata Mungu mwenyewe akilitazama atafurahia. Lakini venye moyo wako utakupeleka na venye mtu atapenda tu ni sawa.
Venye moyo utakupeleka na venye utapenda tu.
Mtu atapenda.
Ila angelikuwa mtoto wako?
Angelikuwa mtoto wangu, mimi ningemwambia kwanza aongoje kwanza, angalau kama huyo mtu angebadilika kidogo tu, akamjue Mungu na akampokee Mungu. Unajua pia kuimba ni kuhubiri. Na kuhubiri, hata Biblia inasema nuru na giza haviendani. Sasa unajua unapohubiri huko unahubiria watu na watu wanakutazama na wanaangalia matendo yako na venye unajitolea kwa watu binafsi kufanya kazi ya Mungu. Sasa kabla hujafanya jambo kwanza ukafikirie, je, hili jambo litampa Mungu utukufu?
Je, hili jambo litampa Mungu utukufu? Tukiwa tunakaribia kukamilisha, tuko hapo hapo kwa hili jambo kama litampa Mungu utukufu. Tumekuwa na wachungaji, ndio naingia kwa industry. Kwanza nakwambia karibu sana.
Asante.
Na Mungu akubariki.
Asante.
Na nataka tu uelewe kwamba tuna pia watumishi wa Mungu ambao wanapenda uimbaji.
Kabisa.
Alafu tuna watumishi wa Mungu wachungaji ambao hawapendi uimbaji.
Kabisa.
Ukimuuliza ni kwa nini haupendi, anasema kwa sababu gani? Kuna watu waliotangulia wakaribu, imewapelekea hawapendi kabisa hiyo huduma. Sasa kwako unaalikwa kwenda kuhudumu, na unakuta aliyekualika hapendi uimbaji. Kwa maana moja au nyingine amekualika tu kwa sababu huo mkutano unahitaji mwimbaji. Alafu gundua hapendi uimbaji. Akisimama na kucrash. Anasema imba, lakini sasa ujue hata tulikuwaga na kina nani waliimba sana, ila sasa ona walikoishia. Wewe kama wewe ukipata nafasi ya kukutana mtu kama huyo, unaweza kuongea naye nini?
Kitu cha kwanza ni ukweli watu wengine hawapendi waimbaji kwa sababu ya vituko na mambo ambayo yanatokana na waimbaji. Lakini kwangu mimi nikikutana na mtu kama huyo, kwanza nitamuelewa, alafu kabla niende huko mimi mwenyewe nitaomba na Mungu wangu. Kwa sababu mimi ninaelewa kuimba si kuimba tu, ila ninaimba nikihubiri.
Amen.
Na nikihubiri huanga nimemuomba Mungu hicho kibali kiende kwa mtu fulani, na hilo jambo ambalo nimeenda kulihubiri kama kwa kupitia njia ya kuimba likamponye mtu. Angalau nikisimama kuimba huko ambaye amenialika na hapendi huo uimbaji, na nitaomba kwanza Mungu nikianza tu kuimba Mungu aongee na yeye, abarikiwe.
aongee naye. Aongee na yeye.
Asihisi kunichukia tu, bali ahisi
Ongee na yeye. Anaweza aongee na yeye mapema. Labda kuna mtu ambaye anakutazama, amekukuta katikati, anaambatana pamoja na wewe.
Na siku hizi unajua mambo yamebadilika.
Kabisa.
Mitandao ya kijamii full kwa swim. Hata mimi juzi nimeulizwa kwamba mbona huko TikTok, nimeingia TikTok juzi hata mimi. Sasa kuna mtu ambaye anaitamani kuongea nawe kwa TikTok, anatamani kukufuatia kwa Facebook, anatamani aende huko YouTube apate kazi zako. Labda unaweza ukamwambia unapatikana kwa majina yapi?
Majina yangu kamili ukiingia katika hii YouTube ninajiita LILIAN JAMES. Na Instagram pia najiita LILIAN JAMES, Facebook LILIAN JAMES. Hapo ndipo utanipata.
Hujaingia TikTok?
TikTok bado sijaingia, lakini nitaingia.
Mimi nimeambiwa niingie TikTok, nimeingia huko. Ninateseka mule ndani. Maana ninaona wasichana wake za watu wanaambiwa bend this way, wana bend humo ndani. So unajiuliza hii mtandao imekaeje? Labda wewe ukijiunga TikTok alafu uingie pale upate yule mdogo wako kwa TikTok ni maarufu, unaweza ukaongea naye nini?
Kwanza kabisa ninaweza nikaongea na yeye kuwa nimetangulia kusema kuwa tufanye jambo ambalo litampa Mungu utukufu. Nitamuuliza kwanza swali, je, unajua hiyo jambo unafanya, je, linampa Mungu utukufu ama bado? Na kama umependa umelifurahia kutenda hilo jambo, unaona Mungu atafurahia akikuona unafanya hivyo. Tusing'ang'anie mali ya dunia hii kwa vitu ambavyo kila mtu ako kwa hali ya kutafuta na kujulikana zaidi. Lakini sasa kitu cha kwanza, kama unataka kujulikana, Mungu tu akutambulishe kwanza na akupe kibali, na kwanza hilo jambo mdogo wangu atakuwa akilifanya, nitamuuliza, je, umeona hili jambo je, linampa Mungu utukufu ama linakufurahisha tu?
Tukufu. Linakupa raha yako. Swali tata ambaye ni swali la mwisho. Swali tata.
Tata.
Katika maswali yangu nakuaga na maswali 11 na kila interview yangu wanatoa swali moja ambaye ni swali tata. Tumekuwa na uimbaji wa nyimbo za Injili 90% ambao wameshikwa mkono na wamezao. Naongelea waimbaji wa jinsia ya kike. Wakashikwa mkono na wamezao hadi wakafanikisha industry. Yaani kwa lugha nyepesi, akafahamika, akawa maarufu, anasherekewa, lakini mwanaume kwa sababu anakuaga nyuma, haonekanagi mbele ya kamera. Unanipata? Kama James asivyokuja mbele ya nini? Ya kamera.
Ajira kamera.
Unanielewa vizuri? Sasa yeye hafahamiki. Wewe unavyoonekana watu wanasema jamani huyu mtoto mrembo. Wanaokualika wanakualika wanasema jamani, ai mimi natamani tu niwe nakaa karibu naye. Unanipata vizuri? Alafu mtu anakualika anakuchanganya, huenda kwa kile kenya nacho ambacho mume wako hana, na mume wako ndo amekushika mkono hadi ukafika. Swali tata tunaongelea. Kuna waimbaji ambao wameweza kushikwa mkono wakafika sehemu, tukasikia wameachana na wamezao, kisa na maana mume hajui kuvaa. Kisa na maana mwanaume hajui kuongea mbele za watu. Kisa na mwana mwanaume mshamba. Unanipata vizuri? Kaacha mume wake. Swali tata. Swali umejiandaeje unapoenda kupata kile kenye Mungu amekuandalia mbele?
Tata.
Maana tukijui wote, hata wewe ufahamu, ila yeye anajua, si ndio? Umejiandaeje kuambatana na mume wako mpaka mwisho wa dari hii?
Kwanza kabisa mtu mkiwa mnapendana na mtu, jue huyo mtu ni Mungu amekuchagulia. Na Biblia inasema atakupa wa kufanana na wewe. Sasa akikupa wa kufanana na wewe, kumbuka maisha mmeyaanza wawili.
Ehe.
Na hujaenda upate vitu ziko hapo ama ukapate manyumba, mnaanza wote tu kutoka chini.
Wote toka chini.
Na katika dunia hii, katika maisha ya ndoa, kuna changamoto nyingi ambazo wanandoa wanazipitia. Sasa katika hizo changamoto kuna ile ambayo unaambiwa mamangu, napenda mamangu sana, anapenda kuniambia kuwa mwanangu vumilia katika changamoto hizo, maisha yako hivyo, na ujue ambacho Mungu amekiunganisha hakuna atakayefanya nini kitenganisha.
Vumilia. Kutenganisha.
Sasa waimbaji wengine wakifanya hivyo, Wao ni kwa niaba yao. Lakini kwangu mimi binafsi nimejiandaa kuwa na huyo mume, na Mungu, kwa mapenzi ya Mungu tutafikishana mbali na Mungu atapewa utukufu.
Leo ni siku ya wapendanao.
Na leo ni siku ya wapendanao.
Na hujavaa nyekundu mwanangu. Hujavaa nyekundu. Au unajiandaa baada hapo uende upige red?
Unajua ni venye kila mtu huwa anapenda. Sasa unajua kama mtu amependa avae nyekundu kwa siku ya wapendanao leo, ni bado unaweza ukavaa nyekundu na hampendani pia.
Na labda unaichukulieje hii siku ya wapendanao?
Hii siku ya wapendanao mimi naichukulia tu kwa venye wanga wanasema siku ya wapendanao ni kila mtu na maisha yake.
So haina haja kukopi na kupaste.
Haina haja.
Jambo la mwisho lenye ungependa kuambia mtazamaji wetu?
Sasa jambo la mwisho ningependa kuguzia katika huo wimbo ambao nimeimba, ambao unasema Mungu, nimesema kuwa Mungu atatenda kwa wakati wake. Ningependa kusema kuwa katika maisha kuna changamoto nyingi ambazo mwanadamu hupitia, na katika hizo changamoto ni wewe uvumilie, utie, uzidi kuendelea kumuomba Mungu, wakati wake ukifika atatenda. Mwimbaji Martha Mwaipaja akaimba akasema hatufanani. Sasa usikae kuangalia maisha kama leo siku za wapendanao, unapata wengine wako na magari wanaenda kuenjoy. Hiyo ni siku yao Mungu amewapangia wapate hizo vitu. Na wewe hauna hapa unalia, la hasha. Usikate tamaa. Hata venye Mungu amewapangia wale, pia kwako Mungu siku yako iko.
Asante sana msikilizaji wetu na mtazamaji ambaye umekuwa pamoja nasi. Mimi naitwa Hezron Marwa, lakini pia nimekuwa pamoja na mgeni wangu LILIAN JAMES. Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Labda una salamu?
Salamu ninazo, nawapenda, nashukuru. Mungu awabariki sana. Na unapoendelea kusikiza wimbo huu, naamini Mungu atatenda jambo.
Amen. Zidi kuambatana pamoja na sisi, zidi kutembea pamoja na sisi. Sina la ziada zaidi ya kusema acha nikuache na wimbo kutoka kwa Lilian na ukubariki.